Shalom. Nimekuwa nikifikiria kitu kuhusiana na uongozi kwamba kikwazo namba moja kwa viongozi tulio wengi kushindwa kutimiza maono tulionayo, kwa maoni yangu ni kushikiliwa na jicho la watu. Watu watanionaje? Watu watanisemaje? Watu watanifikiriaje? Nitaonekanaje mbele ya jamii? Kwa maoni yangu ni kikwazo kikubwa hata kuliko shetani, hata kuliko kukosa pesa, hata kuliko kukosa support ya kutimiza maono yako. Watu watanisemaje, watu watanionaje ni namba moja. Kwa sababu kwa mfano Musa alishindwa kufika Kanaani kwa sababu ya watu. Hiyo ni sababu aliyoisema yeye mwenyewe kwamba Mungu akanikasirikia kwa sababu yenu ninyi wana wa Israeli. Watu walimkwamisha Musa, sio shetani, sio Farao, wala sio pesa, watu. Lakini Sauli alishindwa kuendelea kuwa mfalme kwa sababu Mungu alimwagiza akaue Amaleki, na kwa ripoti yake mwenyewe anaitoa kwa Samueli ni kwamba watu waliwaacha hai. Kwa hiyo Sauli akashindwa jinsi ya kuambia, nimeambiwa na Mungu tuwaue wote, kwa ajili ya jicho la kujali watu watanionaje, watu watanisemaje. Sauli pia akashindwa kuendelea na uongozi, uongozi ukamshinda Sauli. Yes, sio hivyo tu, lakini ukija hata katika kipindi cha Yesu, Mafarisayo na wakuu walikuwepo wengi ambao walikuwa wanamwamini Yesu, lakini hawakujitokeza kabisa kwa sababu ya watu. Biblia inasema kabisa walijali utukufu wa watu kuliko utukufu wa Mungu. Kwa hiyo namba moja kwa maoni yangu kikwazo ni watu watanisemaje, watu watanionaje, kuliko hata namna gani mipango inaenda, kuliko uhalisia wa maono, kuliko uhalisia wa mambo yanavyoenda. Mara nyingi hata nimekuwa nikienda katika maombi niombee project fulani au mahusiano yangu fulani na urafiki fulani ambao haufanyi kazi, haueleweki, hauendi vizuri. Inanishangaza kwamba mara nyingi Roho Mtakatifu amekuwa akiniambia kwamba unajua kwa nini unajali urafiki wako fulani? Si kwa sababu ya upendo, japokuwa hakuwa ananiambia nisiwe na upendo, lakini ananiambia sababu ni kwamba unajali watu watanionaje kwamba nilianza biashara fulani, nilianza kitu fulani alafu nimeshindwa. Nilianza mahusiano fulani alafu nimeshindwa. Nilianza urafiki na mtu fulani alafu nimeshindwa. Nilianza kupata msaada kwa mtu fulani alafu tumeshindwana. Watu watanisu. Kwa hiyo hata kama naona kabisa hapa siwezi kunufaika chochote katika urafiki wetu, katika mahusiano yetu, lakini bado naendelea kung'ang'ania kwa sababu tu watu. Kwa hiyo nimekuwa nikijikuta katika mtego huo mara nyingi na kurudi nyuma tena na kuendelea hivyo. So nikadhani kwamba hiki kitakuwa ndio kikwazo namba moja sio tu kwangu na kwa watu wengine, sio tu kwa Musa na Sauli na Mafarisayo na wakuu, na kwa watu wengine. Nampenda Mungu kwa sababu Mungu ndio kiongozi mwenye mafanikio zaidi, lakini katika uongozi wake hautaona akijali watu. You see? Mungu alimfukuza Sauli kutoka kwenye ufalme bila kujali Sauli ataenda kunisemaje kwa watu. You see? Kimsingi Biblia inasema kabisa hata tusipomwamini yeye atabaki wa kuaminiwa. Yaani Mungu anajiamini yeye mwenyewe kiasi kwamba hata usipomwamini haimuathiri chochote. Na hata unaposikia anasema kwamba mwamini Mungu, mwamini, niamini ni mimi, ni kwa faida yetu, sio kwa sababu ndani ya moyo wake kuna njaa ya kuaminiwa. No, no, no. Ile njaa ameijishibisha kwa kujiaminisha yeye mwenyewe. Lakini utamwona Yesu akisema kwamba imani yako imekuponya wewe, sio mimi, wewe. Kwa maana kwamba wewe kuniamini mimi Yesu kumekusaidia wewe, sio mimi. Mimi tayari ninajiamini mwenyewe, whether unaniamini au uniamini hainibadilishi chochote. Je, unayaonaje hili jambo kwamba hiki ni kikwazo namba moja kuzuia watu wengi kutimiza ndoto zetu, viongozi wetu kutimiza mashauri yetu au ndoto tulizo nazo? Nitake kupata maono yako. Unalionaje jambo hili, jicho la watu? Unalionaje katika harakati za wewe kutimiza ndoto zako, kutimiza maono yako, au katika viongozi tulionao kutimiza wito na maono walionayo? Karibu katika maono yako na Mungu akubariki. Nitapenda nione mawazo yako hapo chini. Ubarikiwe sana. Haleluya.